To politics now, a section of leaders in the ruling Kenya Kwanza administration have taken a swipe at the opposition, accusing them of engaging in divisive politics.
Now, the leaders, led by Deputy President Professor Kithure Kindiki, asked Kenyans to shun tribal leaders who are inciting them.
They were speaking during an empowerment event in Taita Taveta County.
Is free to air their views, to even give opinion and even disagree with government. But you must do so peacefully and without arms. Anybody who does the contrary is an enemy of Kenya.
Kwa hivyo wale ndugu zetu ambao wanataka uongozi, tafuteni kwa amani, tafuteni kwa heshima, tafuteni mkijua muamuzi ni mwananchi.
Lakini safari hii kura zetu za watu wachache zitahesabika, my friend. Nataka niwaambie kwa mtu yoyote mwenye kuelewa hesabu, and siasa is arithmetics, my friend, katika taifa hili hawa wachache ndiyo wengi.
Sababu yeye alipatiwa nafasi na hakufanya kazi vizuri, dawa yake yeye tumemtoa. Na ambaye amemtoa Riggy G si William Samoei Ruto, aliyemtoa Riggy G ni sisi wabunge wa kitaifa.
Tunasema mkabila aende, aende asiende. Yule mkabila nasikia alikuja hapa, alikuja hakukuja, lakini alikuja hapa kuleta tabia mbaya. Nyinyi mnasema aende asiende. Mimi nataka niangalie mkono ya watu ya Taveta.
Sisi tunasema kwamba watu wa Taveta ni Wakenya kama wale Wakenya wengine na wana haki ya kupata maendeleo. Tunasema kwamba watu wa Taveta wapate barabara za lami na wasipate kesho wapate leo. Tunasema kwamba wamama wa hapa Taveta ni wamama wanafanya bidii, wajengewe masoko, wafanye biashara zao katika mahali pazuri.
Still in politics, opposition leaders have embarked on a